Na nyinyi mfikie soko hili kwa karibu. Nadhani mkiangalia historia ya parachichi unapata idea kwamba impact ya kuwa karibu na soko. Miaka 7 iliyopita, kipindi ambacho Tanzania wanaanza kulitambua value ya parachichi ilikuwa ni karibia senti 15 kama sikosei. Lakini baada ya kulitambua tu soko la nje na kuwa nalo karibu, imeongeza value mpaka senti 75. Kwa hiyo hii inaonekana jinsi gani kuna tija, na hapo haijagusa kabisa soko angalau la Europe halijaguswa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tumekutana hapa TPSF na wenzetu wa Tanzania Diaspora Hub, ambapo tunaongea na waandishi wa habari kwanza kuhusu mahusiano kati ya TPSF na TDH. Na katika hilo tumeweka sahihi kwenye makubaliano ya mahusiano au ushirikiano, yani Memorandum of Understanding. Tumewekeana sahihi hapa na hivi kuzindua rasmi mahusiano yetu na ushirikiano wetu kati ya taasisi hizi mbili. Na katika hilo tunapenda kufurahi kusema kwamba TDH watakuwa wanajiunga rasmi sasa kuwa tena wanachama wa TPSF baada ya kukamilisha zoezi la usajili ambalo sio refu sana. Lakini kikubwa zaidi ni ukweli kwamba taasisi ya TPSF lengo lake kubwa ni kuendeleza hizi juhudi za kuendeleza sekta binafsi Tanzania, yaani maendeleo ya sekta binafsi Tanzania kwa maana ya biashara na uwekezaji. Hiyo ndiyo azima yetu kubwa. Na katika hili tunaunganisha sekta binafsi na serikali katika masuala mbalimbali ya kisera na masuala mengine ya kikanuni na taratibu mbalimbali ambazo zinaathiri utendaji mzima na mafanikio ya sekta binafsi. Kwa hivi katika kuchukua wanachama wetu, azma yetu na lengo letu ni kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma, kutoka wafanyabiashara wakubwa kabisa mpaka wafanyabiashara na wawekezaji wadogo, mpaka level wa machinga ni wanachama wetu. Na katika hili wawekezaji wa nje kwa maana ya diaspora wa Tanzania ni watu muhimu sana tuliamua nao kuwaleta. Tulivyokwenda Marekani mwezi wa 9, mojawapo ya vitu tulifanya ni kuongea na wenzetu wa TDH na kuwakaribisha kujiunga Tanzania, lakini pia kuahidi kwamba tutawashika mkono, tuwasaidie katika masuala mbalimbali ya kufanikisha juhudi zao na ndoto zao za kuwekeza kwa mafanikio katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo kwa msimamo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba anaifungua nchi na anawekeza katika diplomasia ya uchumi. Kwa hivi kufungua nchi na ni vizuri wanufaikaji wa kwanza wawe wa Tanzania, na kwa hivi wawekezaji wakubwa tunavyoona sisi ambao wanatakiwa wakaribishwa hapa nchini diaspora, kwa sababu diaspora wana elimu, diaspora wana ujuzi, diaspora wana weledi, na diaspora wana capital, wana mtaji mikubwa sana ukiunganisha pamoja. Ukichukua moja moja inaweza kuwa kidogo, lakini kuunganisha kwa pamoja wana pesa nyingi sana. Lakini pia diaspora ni daraja na kiunganishi kizuri kati ya Tanzania, kwa maana wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa nchi za nje. Lakini pia ni kiunganishi kizuri kati ya serikali ya Tanzania na wawekezaji toka nje. Kwa hivi kwangu mimi naona hii ni tunu au ni lulu ambayo lazima tuitumie wa Tanzania kwa kiasi kikubwa. Tuwaone hawa ni wenzetu, rafiki zetu, ndugu zetu, na tuwawezeshe ili waweze kuwekeza hapa nchini. Kwa ndio maana tumekutana hapa leo ili kuambia hilo. Lakini katika kuongea zaidi ya TDH ni kitu gani, TDH ni kitu gani na wamefanya vitu gani, nimkaribishe mwenyekiti kaka yangu hapa Nasoro Basalama naye aweze kuongea kwa ufupi. Karibu sana.
Asante sana Mr. Nanai. Asante. Nami niungane na Mheshimiwa Rais Mama Samia kuwasalimu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asante.
Kazi iendelee.
Na tumekuja kwa ajili ya kuitikia mwito wa Mama Samia wa swala la uwekezaji, fursa za uwekezaji kwa Tanzania. Na sisi kama sehemu ya Tanzania nadhani tuna nafasi kubwa kama alivyoongea Mr. Nanai, nafasi kubwa na ya mwanzo kushiriki katika fursa hizo. Labda la kwanza ni niwaletee salamu kutoka kwa Watanzania wenzenu wanaoishi nje wanaojulikana kama wana diaspora. Wanawasalimu sana na wanawapenda.
Na mapenzi yao yamejikita katika kuchangia maendeleo ya Tanzania. Mimi nimekuja na timu yangu ya wanadiaspora kutoka nchi mbalimbali kwa niaba ya TDH, Tanzania Diaspora Hub. Kama mkurugenzi wa TDH tunashiriki katika masuala ya uwekezaji kupitia umoja wetu na chombo chetu, na sasa hivi tuko katika hatua za mwanzo katika miradi kadhaa, mradi wa katani, samaki, parachichi, na vile vile tumekuja kuangalia fursa katika miradi mbalimbali. Tunategemea kufanya uzinduzi wa mradi wa katani Tanga kesho kutwa, na baada ya leo tunaelekea Korogwe, tunaelekea Njombe kwa ajili ya mradi wa parachichi na kutembelea maeneo mbalimbali. Lakini kikubwa labda tu kwa haraka haraka kushare na nyinyi, tumekuja kuleta tafsiri ya mambo makuu matatu. La kwanza kwamba wana diaspora wako tayari katika uwekezaji, na huo ni mfano wa vitendo katika miradi yetu. Nadhani ukiangalia hapo nyuma utaona baadhi ya miradi imekuwa imeelezwa hapo, na miradi mikubwa ambayo imeshirikisha Watanzania wengi, na tuna wawekezaji zaidi ya 180, na namba inazidi kuongezeka, na hiyo ni kwa sababu tuna limit, kila mradi mmoja hauwezi kuzidi watu 40, lakini vinginevyo Watanzania wengi sana wamehamasika na wameitikia katika kushiriki katika uwekezaji. Sisi tupenda kusherehesha katika upande wa uwezo na elimu kwa sababu mwenzangu ameshaelezea, lakini uwezo wa diaspora ni mkubwa sana. Labda nitumie tu mfano, labda kwenye mfano wa Tanzania wanaoishi Marekani. Tuna takriban tathmini ya Watanzania karibia 90,000 wanaoishi Marekani. Asilimia 94 wana ajira na kima cha chini ni dola 30,000 ambayo ni mshahara wa mbunge Tanzania. Mbunge ni kwenye kundi la juu kabisa lenye uhakika wa kupata mikopo Tanzania, kutokana na, sio kwa sababu ya cheo chake, ni kwa sababu ya kipato chake. Kwa hiyo ambacho kipato hicho ni kima cha chini cha Mtanzania anaishi Marekani. Yani hiyo kukupa idea tu kuona jinsi gani Watanzania waliokuwa katika diaspora wana fursa kubwa sana kuweza kushiriki katika uwekezaji, lakini kikubwa ni kupewa nafasi, kushirikishwa na kusimamiwa na kuhakikishiwa katika vile vyanzo na njia. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa diplomasia ya uchumi ambayo imetafsiriwa katika kumshirikisha Mtanzania vile vile mwana diaspora kuweza kushiriki vilivyo, na pia mikakati ya rasmi tumeiona ikifanyika ya kuingiza hatua hiyo katika tafsiri sahihi ya policies. Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa hilo, na hilo nadhani ni sehemu ambayo imeleta mwamko mkubwa sana wanadiaspora kushiriki vilivyo, kuwa na imani ya kuwekeza, kwa sababu kwa kweli namba ya members ambao wanaingia katika TDH kushiriki, sidhani kwa sababu wanampenda sana Basalama, lakini naamini kwa sababu ya sera nzuri walizoziona kutoka kwa Mama Samia Suluhu. Na kwa kweli namba ni kubwa sana walioitikia, na hata wiki hii na takriban kama watu 20 wameshiriki katika membership ya TDH. Hii ni mwamko wa kihistoria kwa kweli, tumefarijika sana na hili swala limekuwa jepesi na kwa uzuri wa sera hizo. Nadhani sasa cha msingi tu kwamba sera nzuri zinahitaji usimamizi, na usimamizi unatafsiriwa na maeneo ya chini, maeneo ya katikati kama wilaya. Na kwa kweli katika sehemu ya kwanza tumepata ushirikiano mzuri sana katika upande wa wilaya, na kwa kweli napenda sana kutumia fursa hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya ya Njombe, Mheshimiwa Kesi Kasongwe, ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mwanzo, na tumeanza pamoja katika kutafsiri miradi huko na kutuonyesha maeneo na kutushirikisha na kutusindikiza, na kwa kweli kama sio yeye nadhani tungeongea vingine leo, lakini kutokana na ushirikisho wake na usimamizi wake na ukarimu wake ni tumeweza kushiriki vilivyo katika mradi wa katani, mradi wa samaki, na vile vile alivyohamishwa Njombe, na leo tunaelekea Njombe kwa ajili ya kuwekeza kwa miradi ya parachichi, na hii ni kutokana na ukarimu na usimamizi mzuri aliofanya katika maeneo ya wilaya, jambo ambalo ningependa kulihamasisha kwa katika maeneo ya wilaya kwamba watupe ushirikiano mzuri. Naamini kwamba tunahitaji ushirikiano wa kutosha katika maeneo ya wilaya, kwa sababu uwekezaji tunaokusudia sisi kufanya ni mpana, ni mkubwa na wa watu wengi. Na vile vile nitumie pia fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa Mkambona wa Mkonge kutokana na usimamizi wake na jitihada alizofanya katika kwa kusimamia upande wetu katika upande wa Katani.
Leo hii tunashiriki katika mradi wa Katani pia kutokana na jitihada zake, na hii ni pia iwe ni ujumbe kwa pande za kurugenzi, kwa sababu ni maeneo ambayo tunashirikiana moja kwa moja kufanya uwekezaji kwenye wakuu wa wilaya na kurugenzi zake. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika ujio wetu. Lakini sehemu ya pili ni kuambia Watanzania kupitia TPSF wa private sectors, wafanyabiashara na wakulima kwamba katika soko kubwa la nje ambalo mko nalo mbali, sisi tuko nao jikoni na sisi ni sehemu ya Tanzania. Tunataka na nyinyi mfaidike, sisi tuwe daraja na nyinyi mfikie soko hili kwa karibu. Nadhani mkiangalia hata historia ya parachichi unapata idea kwamba impact ya kuwa karibu na soko. Miaka 7 iliyopita, kipindi ambacho Tanzania wanaanza kulitambua value ya parachichi ilikuwa ni karibia senti 15 kama sikosei. Lakini baada ya kulitambua tu soko la nje na kuwa nalo karibu, imeongeza value mpaka senti 75. Kwa hiyo hii inaonekana jinsi gani kuna tija, na hapo haijagusa kabisa soko angalau la Europe halijaguswa. Maana yake asilimia karibia 80 ya parachichi kutoka Tanzania na kuna nchi moja tu Ufaransa. Na bado kabisa hajagusa soko lenyewe. Na kuna masoko mengine makubwa ya India, China ambayo inafunguka sasa hivi, juzi la South Africa, na hapo halijagusa hata soko la Marekani. Na mfano mkubwa napenda sana kutumia ni soko la Marekani ambalo ni supplier mkubwa ni Mexico, ambaye anaingiza Marekani inapokea parachichi karibia tani milioni 1 kutoka nchi moja Mexico, nchi moja ya Mexico. Sasa hebu fikiria tani milioni 1 leo Tanzania ipate 0.5% ya soko hili, tutakuwa katika historia nyingine kabisa. Lakini inawezekana ikiwa tu Mtanzania mwanadiaspora akishirikishwa ambaye yuko katika soko hilo. Mimi naifahamu vilivyo Northern Region ya value ya market ya Whole Food Market ambayo wewe uifahamu na mimi sio tunaifahamu, mpaka mkurugenzi director wa supermarket hiyo naweza communicate naye, ambayo ukipata kupeleka parachichi moja tu likubalika katika Whole Food Market, just Northern Region peke yake ni store zaidi ya 200 ambazo kuna supplies ambayo yuko nje ya uwezo wako. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo tunataka pia kuijulisha nchi yetu kwamba wanaweza kufaidika vilivyo kupitia diaspora kwa sababu tuko jikoni katika soko hilo. Lakini vile sehemu ya tatu, tunajua kwamba Tanzania inafanya jitihada ya kumtambua na kumshawishi mwekezaji wa nje kuja kuwekeza Tanzania, ambaye vile vile yuko mbali sana wewe. Kwanza kuweka tafsiri sahihi, mwekezaji wa nje ni yupi? Mbona bila kujua inawezekana kama ni mimi, kwa sababu yule unayemwangalia wewe ndio yule ambaye mimi nafanya naye katika, niko naye kwenye ajira na kwenye kipato, ambaye ni jirani yangu. Lakini vile vile yule mtu ambaye ni mgeni kuja kuwekeza Tanzania anahitaji ushawishi wangu mimi zaidi, kwa sababu mimi naongea na lugha moja na tunabeba culture moja. Ni rahisi zaidi kushawishika kupitia kwangu mimi kuliko kupitia chanzo ambacho kiko mbali na yeye. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa Tanzania kuweza kutumia diaspora kufaidika na soko, kufaidika na wawekezaji wa nje kuja Tanzania. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sehemu ya tatu tunataka tuisikie serikali ya Tanzania kutuambia kwamba kinachohitaji na sisi tuweze kubadilishana mawazo, kuweza kushirikiana kumsindikiza mwekezaji mgeni katika kufaidika na kuja kufanya uwekezaji Tanzania. Na hayo ni maeneo ambayo ni makubwa ambayo tumeyakusudia kuja kuyasimamia. Tu labda kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, kwa sababu tunaingia safarini. Baada ya kikao hichi tunaingia kwenye magari kuelekea Njombe. Labda tuningeshare na nyinyi kwa haraka haraka safari yetu kuna mikoa kadhaa tunatembelea kuanzia Njombe, Tanga tunakwenda kufanya uzinduzi wa mradi wa Katani, Korogwe katika mradi wetu mpya wa samaki, tutakuwa Morogoro, tutakuwa labda niendelee tu kwamba kuhusu nadhani mwanzo kuhusu kiasi gani. Kwa ufupi tu kuna I can say kwamba kuna mamilioni ya pesa iko kwenye financial institutions zetu hapa Tanzania ziko tayari kwa ajili ya kuingilia kwenye uwekezaji. Lakini miradi yetu ni miradi ya size ya kati. Mradi wa parachichi, mradi wa Katani una thamani zaidi ya milioni 250, zaidi ya milioni 150. Mradi wa samaki una thamani zaidi ya milioni 250. Mradi wa parachichi ni takriban zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo na hiyo ni katika ni phase ya kwanza. Kwa hiyo kwa ujumla tu kuna tumeshauza shares nyingi katika investors wetu Na tayari hizo pesa ziko hapa katika benki ya Tanzania tayari kwa ajili ya kuanza uwekezaji, na hivi tunategemea wiki ijayo, tumechelewa tu ni kutokana na taratibu za hapa, lakini tunategemea kwamba hopefully wiki ijayo tutaanza ujenzi wa hizi cages kwa ajili ya mradi huo wa samaki ambao ni mradi mkubwa.
NewVisionVTC DrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.